Harakati za Bongo.
Yo.
Naam, nilikuwa nakujulisha Jimmy, sasa wakati wa kuaga umefika na wa kwanza kuaga ndani hapa ni Mheshimiwa Rais, tayari amefika mbele ya jeneza lile na anatoa heshima zake za mwisho. Watu wakiwa wamesimama wote mule ndani, Mheshimiwa Rais anaaga na waaga viongozi waandamizi wa IPP, lakini anaipa mkono familia ya marehemu kwa ujumla wake. Naam, naona kuna mzigo ambao ameukabidhi hapo Mheshimiwa Rais, akiendelea kuwapa mikono viongozi waandamizi wa serikali na wastaafu, viongozi wa dini na wengineo.
Kuna mzigo kidogo
Anaaga sasa kwa mara nyingine kwa taratibu zetu za Kiafrika na anaondoka.
Asante sana Rais sasa
Mheshimiwa Rais ni rafiki mkubwa sana wa Dr. Mengi sana sana sana, na hali ambayo namuona inamkuta sasa ni kutokana na ukaribu aliokuwa nao, na yeye anatoka.
mama yetu na viongozi wengine Rais
Anafuatia sasa Jimmy kuja kutoa heshima zake za mwisho ni makamu wa rais Mama Samia.
Samia Suluhu.
Naam, ndiye anayetoa.
Anayefuata sasa ni
Mheshimiwa Rais ametoka sasa, yuko nje moja kwa moja anaingia kwenye gari yake.
Alhaji Ali Hassan
Naam, akiwa na simanzi sana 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 sana.
wakiwa wameongozana na makamu mwenyekiti wa CCM Taifa
Unaweza ukaona ni jinsi gani rais alivyokuwa ameguswa na msiba huu na jinsi gani amepoteza mtu ambaye alikuwa anaamini kabisa na mchango mkubwa kwenye maisha ya Watanzania wengi, na kwa sababu ukiangalia kila sekta ambayo alikuwa ameongelea hadi sekta ya mazingira, Dr.
Dr. Makamu wa Rais mstaafu Mohamed Gharib Bilal, na anayekuja sasa kutoa heshima za mwisho Waziri Mkuu mstaafu Mzee David Walter Mzembe.
Reginald Mengi alikuwa amegusa. Hakuna sekta ambayo alikuwa hajagusa. Na ukiangalia kwa ajira ambazo amekuwa ametoa kwa vijana, kwa watu ambao wanaendesha familia zao, lazima uguswe kwa jinsi alivyokuwa mtu wa watu.
Naomba waziri wakuu wastaafu wameongozana, ongozana pia mzee wetu John
Mheshimiwa Rais ni muumini wa viwanda na naamini katika
Yeah.
vilevile
hilo kwa sababu viwanda, Jimmy, ni eneo lenye kutoa ajira kwa watu wengi, na dunia ikiwa inahangaika sasa hivi na uhaba wa ajira,
kumstaafu
Yeah.
unapokuwa na kiwanda maana yake una uwezo mkubwa wa kutoa ajira kwa watu wengi, kama ambavyo alivyowekeza katika maeneo mengi ya vyombo vya habari.
Kabisa.
Ameajiri vijana wengi wengi, tumepata ajira hapo Jimmy. Na mzee Mengi alikuwa anatarajia kufungua viwanda kama ambavyo umeweza kumsikia Profesa Kabudi na watangulizi wengi ambao walikuwa wanatoa simulizi za matarajio yake hapo baadaye. Ni yeye kuhitaji kufungua viwanda vingi, viwanda vya kuunganisha magari, kiwanda cha simu na vinginevyo.
Magari.
Huyu namuona ameshika mkono hapa Jimmy ni mzee Msuya ambaye ndiye anaenda nje, lakini pia namuona mzee Malecela, namuona waziri mkuu mstaafu Mizengo Peter Pinda, namuona mke wa rais wa awamu iliyopita ya nne mzee Kikwete, Mama Salma, lakini namuona Humphrey Polepole, namuona Humphrey Polepole
Ndio. Ya nne. Yeah. Yeah. Na akitoa heshima za mwisho.
naye akitoa heshima za mwisho. Naona wanasiasa kadhaa hapa wakitoa heshima zao za mwisho. Waziri mwenye dhamana ya habari na michezo Mheshimiwa Mwakyembe akimtaja vyema kabisa kwamba alikuwa rafiki yake mkubwa sana. Na mpa pole hapa Joyce Mwavile, ni managing director huyu wa ITV na Radio 1, aliyevaa kofia ambaye anapewa mkono sasa.
Naona viongozi wa serikali nao wanaendelea kutoa heshima ya mwisho.
Naam, huyu ni IGP Sirro, lakini mbele yake akiwa ameambatana na mkuu wa majeshi. Taratibu Naam, hapa ni makamu wa rais huyu Mama Samia akiwa anaondoka kwenye viwanja hivi. Ni huzuni kwa kweli Jimmy.
Ni huzuni.
Huzuni, huzuni kweli kweli. Naam. Taratibu za kuendelea kuaga zinaendelea hapa ndani. Naona viongozi wakiendelea kuaga hapa. Kama unakumbuka vizuri, huyu Haji Kimbisa